Karibu Lecture Room Online. Siku ya leo tutaangalia jinsi ya kuandika text katika Adobe Photoshop. Hatua ya kwanza, uta click file, uta open new. Ukiopen kuna option mbalimbali karatasi. Kwa mfano ukija ukichagua international papers, ukija size, kuna size kama zifuatazo: A4, A6, A5, A3. Mimi text yangu nataka iappear kwenye A4, nita click OK. Baada ya hapo, ukiangalia upande wa kushoto wa programu yako utaona tool mbalimbali, ila tool ambayo inatumika kuandikia text ni T, nitai click T. Baada ya hapo nitai click kwenye page ambayo naitaka ni itokee, nitai drag, itaonekana kama hivi. Kwa kibox hiki ndio kitakachotumika kuiweka text yako hapo. Nitaandika text, text yangu itaonekana kama hivyo. Ukitaka kubadilisha rangi ya text utaibold, utaklik hapa. Hapa ndio sehemu ambayo unaweza kubadilishia rangi nyekundu, ya blue, rangi yote unayoitaka. Mimi text yangu nataka iappear rangi kama hii ya orange, utaklik OK, itaonekana kama hivyo. Vile vile sehemu hii unaweza kuongeza font. Hii inatumika kwa ajili ya kuongezea font. Aina za miandiko zinapatikana hapa. Mimi nachagua mwandiko wangu uwe aina ya impact, itakuwa kama hivi. Sasa leo tulikuwa tunataka tuangalie jinsi ya kuibadilisha text ya kawaida iwe ina muonekano kama wa dhahabu. Utahakikisha umekuja umeclick layer ya text, unaweza ukainame, ukiclick unaweza ukainame, itaonekana. Hii ndio layer ya text, utaiclick. Baada ya hapo uta right click hiyo layer ya text, utachagua option ya blending option. Ukiclick blending option kuna machaguo mbalimbali kama inavyoonekana. Sisi tutachagua bevel and emboss. Ukishachagua kuna sehemu ambayo unaweza ukasize, ukaisize ili ionekane kama inavyoonekana hapa. Utaisize vizuri ili ionekane kama ina rangi ya dhahabu text yangu. Vivyo unaweza ukawekea stroke hii text. Kama unataka kuwekea stroke uta click stroke. Rangi ya stroke unayoitaka uta click hapo kuandika color. Stroke yangu nataka iwe nyeusi, uta click OK. Baada ya hapo nitaongezea size. Kuna sehemu ya kuongezea size. Vile vile hapa chini kuna position, unaweza ukaweka inside, unaweza ukaweka inside au iwe center au iwe outside. Mimi stroke yangu naiweka outside kama inavyoonekana. Ukimaliza uta click OK. Ukiclick OK, text yangu itakuwa inaonekana muonekano mzuri kama hiyo, muonekano mzuri kama huo. Baada hapo nitaisave, nita click file, save as. Nataka ni save desktop, nitachagua sehemu nataka kuisave. Ukimaliza kuisave utachagua format. Format ambayo nataka itokee kama picha ni hii hapa JPEG. Utaiclick, utasave. Utakuletea option ya quality, maximum quality ni 12. Uta click OK. Ukirudi desktop Text yangu itakuwa inaonekana kama hivi na muonekano wa rangi ya dhahabu. Usisahau kusubscribe ili kupata mwendelezo wa video zingine zinazohusiana na darasa la kujifunza Adobe Photoshop.